Hapa ni Wete, Pemba. Moja ya vitu ambavyo vinapatikana ni maandalizi ya matunda. Nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia namna gani vijana pia wanachangamkia fursa, michongo ambayo inapatikana na vitu kama hivyo. Nimekutana na kijana huyu ambaye yeye shughuli zake kubwa hapa Four Ways panajulikana hivyo, ni kupata nafasi ya kutengeneza au kuandaa mchanganyiko wa matunda haya ambao anauza kwa bei rahisi, alafu baada ya kuandaa akiwa anasubiri wateja wake anapata kuhifadhi vizuri katika friji hili ambalo anahifadhi vizuri, na ana design mbili za kuweka au kuhifadhi. Design hii ni take away au ambayo unaweza ukachukua, na ile ya kwanza niliyokuonesha ni ile ambayo unaweza ukala hapa hapa. Lakini tofauti na hapo, kuna huduma pia ya juice inapatikana hapa. Hii ni tende mujarabu kabisa kwa wewe ambaye unafika unapata vizuri zaidi na zaidi. Kikubwa ambacho nimejifunza kwa jamaa huyu ambaye anaandaa, anatumia muda wake kutengeneza pesa vizuri zaidi. Kwa hiyo pesa za hapa Four Ways yeye kazikamata vizuri zaidi, na ofisi yake iko hapa barabarani kabisa mkabala na ofisi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa pembeni kuna benki mpya ya PBZ ambako ndiko huduma zinatoka. Ni kila siku huduma zinatoka, fika. Anatoa oda pia kwenye sherehe, kwenye harusi, lakini vile vile kwenye mikutano, anatoa pia oda kwenye vikao hata vya watu wachache. Njoo zungumza naye, atapata nafasi pia nzuri ya kuweza kukueleza. Lakini pia kuna namba zinapita hapo kwenye skrini yako, hakikisha unachukua hizo namba kwa ajili ya kumtafuta yeye ambaye atakupa uhakika wa namna gani anaweza kukuhudumia kwenye shughuli yako yoyote ile, kukuletea matunda, kukuletea juisi yakiwa fresh, yakiwa safi, yakiwa baridi. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuk Online TV. Tumefika hapa kwa mwana huyu.